Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu waandishi wa habari, kama inavyofahamika hivi sasa takriban tunaingia wiki ya tatu ya mashambulizi ya Maisrael ama Mayahudi dhidi ya Wafalastini, mashambulizi ambayo yanaathiri kwa kiasi cha hali ya juu sana maisha ya watu, uharibifu wa mali, lakini vile vile inakuwa ni mtikisiko mkubwa sana duniani kutokana na yale ambayo yanapitika na dhuluma hii ambayo inaendelea. Watu wengi wana tatizo la kutofahamu kadhia ya Palestina. Ni tabu mtu kuelewa jambo hili kwa wepesi kabla ya kujua tarehe au historia ya jambo lenyewe. Kinachogombewa pale ni kuwa Mayahudi wanadai kuwa na taifa lao la Israel katika nchi ya Palestina. Sasa kuna baadhi ya watu wanadhani kuwa Uyahudi nayo ni nchi. Hawajui ilianza lini na toka lini kumekuwa katika uso wa ulimwengu nchi inayoitwa Uyahudi. Kwa kifupi tu ni kwamba historia inajieleza wazi kwamba Nabii Allah Ibrahim alitoka Iraki akahamia katika mji unaoitwa Al-Khalil kule Palestina. Na pale Iraq na pale Palestina katika Al-Khalil, Saidina Ibrahim ambaye ni baba wa imani wa dini zote, Wakristo, Waislamu wote tunamheshimu sana Nabii Allah Ibrahim, akazaa watoto pale Ismail na Ishaka. Ishaka akamzaa Yakobo au Nabii Allah Yakubu alayhi salam. Yakubu akazaa watoto 12. Na kuanzia hapo Mwenyezi Mungu akamuita Yakubu kwa neno Israeli. Hili Israeli maana yake ni jina la mtu, na mtu mwenyewe anaitwa Yakubu au kama wanavyomuita wenzetu katika Biblia Yakobo. Huyu ndio Israeli. Na watoto zake hawa 12 ndio wanaojulikana kuwa mataifa 12 ya uzao wa Israeli. Kwa hivyo utaona kihistoria babu wa hawa watoto 12 Nabii Allah Ishaka na baba wa Ishaka Nabii Allah Ibrahim, wote walihamia Palestina wakikuta kuwa ni nchi. Sasa ukishapata picha hiyo utafahamu kwamba Palestina si taifa ngeni duniani, na wakati huo hakukuwepo nchi inayoitwa Uyahudi. Nchi ilikuwa ni Palestina. Baada ya muda mrefu Wayahudi kuwa wamehangaika sehemu mbalimbali, lakini ni vizuri pia ikajulikana kwamba Mayahudi, Waarabu wote ni jumla ya watu ambao walikuwa wakiishi katika hiyo ardhi ya Palestina. Wayahudi ikiwa ni jamii ndogo zaidi, wengi walikuwa ni Waislamu wakifuatiwa kwa idadi na Wakristo, na wa mwisho walikuwa ni Wayahudi minority. Lakini katika karne hii 1900 mtu mmoja akiitwa Rothschild ambaye alikuwa ni mkuu wa jamii ya Wayahudi wanaoishi Uingereza na Ireland. Huyu aliomba serikali ya Uingereza isaidie jamii ya Wayahudi kuanzisha taifa la Wayahudi. Nao wakawa, Rothschild akawa amewaahidi ufalme wa Uingereza kwamba yeye ataweza kuishawishi serikali ya Marekani na kuileta katika vita ambavyo vilikuwa vikipigana Ulaya, First World War, ambaye Waingereza walikuwa wakipigana na Wajerumani, na katika wakati huo huo Waingereza walikuwa wakipigana na Waturuki, Ottoman Empire au Daula Uthmania. Rothschild aliweza kufanya jambo hilo, akawaleta Waingereza. Waingereza wakakubali kuingia mkataba na Mayahudi kwamba wao watasimamia ajenda ya kuwafanya Wayahudi wawe na nchi yao. Ilipofika mwaka 1917, baraza la mawaziri la serikali ya Uingereza likapitisha azimio maarufu sana linaitwa Azimio la Balfour. Azimio hili ilikuwa ni hakikisho la serikali ya Uingereza kwamba itasimama pamoja na Mayahudi katika kuhakikisha inapatikana pahala ambapo serikali ya Mayahudi itakuwepo. Kwa hivyo Waingereza wakashinda ile vita baina yao na Wajerumani, lakini vile vile wakawashinda Waturuki ambao ndio walikuwa wakitawala wakati huo Palestina. Baada ya kushinda vita hivi, Waingereza wakapewa umiliki wa kuimiliki Palestina. Na baada ya hapo likapelekwa azimio kwenye League of the Nations kabla ya kuundwa Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ikapitishwa kwamba Waingereza waanzishe taifa, Mayahudi waanzishe taifa lao ndani ya nchi ya Palestina. Igawanywe ile nchi, wapewe wao sehemu ambayo wataishi Mayahudi tu. Hakuna kabila yoyote ile ambayo inaruhusiwa kupata uraia wa nchi hiyo isipokuwa wao tu. Lakini katika mjadala wa awali ilikuwa imefikiriwa kwamba taifa hilo lianzishwe Brazil ama lianzishwe Uganda, katika mpaka wa Uganda na Kenya ndio lianzishwe taifa lile. Lakini mission yao haikuwa hiyo. Kuna jambo lilikuwa likitafutwa pale Mashariki ya Kati, kwa hivyo wakaamua kwamba wakachukue ardhi ya Palestina ndio iwekwe nchi ya Kiyahudi. Baada ya Uingereza kupata umiliki wa kuimiliki Palestina, kwa hiyo Mayahudi wakaanza kutoka sehemu mbalimbali, wakitoka Ulaya, Uingereza na Ireland na Ulaya Mashariki, na wengine wakitoka Marekani, wakaanza kuhamia katika nchi ya Palestina. Uhamiaji huu ulikuwa umeandamana na ukatili wa hali ya juu sana, kunyang'anya mali zao, kuvunja majumba yao, kuua watoto, kuua wazee, hata wakina mama ambao wana mimba. Mayahudi walikuwa wakichukua visu wanakata tumbo lake yule mama kabla hajazaa, kabla hajafa, wanamtoa yule mtoto alafu atakufa baadaye mwenyewe. Unaweza kuona uzito wa jinai ambayo Mayahudi walifanya katika kuivamia ardhi ya Palestine. Baada ya hapo, mnamo mwaka 1948 likaanzishwa hilo taifa sasa rasmi baada ya kupitishwa na Umoja wa Mataifa. Wakati huo tayari sasa vita ya pili ilivyomalizika, ikaundwa sasa United Nations, United of Leagues, League of the Nations ikafa, ikaja United Nations. Sasa baada ya hapo, serikali ya kwanza kutambua taifa hilo ilikuwa ni serikali ya Marekani. Wakaitambua ile serikali ya Wayahudi kwamba ndipo pale wanapokaa, na wakatengeneza mipaka. Mipaka hii inawafanya Wayahudi wachukue sehemu ya ile ardhi kihalali kwa kupitishwa na Umoja wa Mataifa, na jambo hili likawa linawakwaza Wapalestina kwa sababu wanajua kwamba ile ni haki yao na ni ardhi yao, na ni kosa kunyang'anya watu na kutokutambua mipaka na haki ya kujitawala ya Wapalestina. Almuhimu, mwaka 1967 Wayahudi walitengeneza utaratibu mwingine wa kunyang'anya na kuivuka ile mipaka yote ambayo walikuwa wamekubaliana mwaka 48, wakajiongezea ardhi zaidi na wakatengeneza utaratibu ambayo Gaza na maeneo yoyote ya Palestine yatakuwa ndani ya himaya ya Mayahudi, ili kuhakikisha kwamba Wafalestini watakuwa hawana haki wala uwezo wa kupata usaidizi wowote ule wa kupambana na Mayahudi. Lakini lengo kama alivyosema Ben Gurion. Ben Gurion alikuwa ndio waziri mkuu wa kwanza wa Mayahudi. Ben Gurion alisema kwamba shabaha ya wao kushika nchi ya Palestine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kizazi chote cha Palestina kifutike katika wajihi wa dunia. Si kwamba wapate tu makazi ya kukaa, lakini kuhakikisha Waarabu wote wanaoishi katika eneo hilo la Palestina wote wamalizike, na baadaye kuwe na taifa moja tu la Israeli. Kama mlikwisha kuona kwamba hakukuwepo taifa linaloitwa Israeli isipokuwa kuanzia mwaka 1948. Waliposhika hilo eneo, mipaka ile ya zamani wakaivuka, wakashika milima ya Golan ambapo wanapakana na Syria, ukingo wa magharibi huku katika Jordan, yale maeneo yote ambayo Wafalestina wangeweza kupata namna ya usaidizi, wakawa hakuna namna ya kufanya. Sasa Mayahudi kilichobaki kwao ni kuhakikisha kila siku wanavunja nyumba za Wafalestina na kuwafukuza katika maeneo yao, na hata kuhakikisha kwamba wasipoweza kuwaua wakawamaliza, basi wanahakikisha kwamba wameondoka katika yale maeneo. Hii ndio ajenda ambayo iliyopo pale. Ukielewa hili, basi utakuwa umefahamu ni kwa nini pale kuna vita na ni kwa sababu gani vita hivi havitokwisha. Lengo, kuna mapendekezo ya kimataifa, kuna one state solution, kwamba tuanzishe taifa moja, kwamba iwe ni ufumbuzi wa mgogoro wa Palestina. Taifa moja hili Mayahudi wanalitaka, nalo litakuwa linaitwa Uyahudi. Kwa hiyo Palestine itakufa. Na wazo hili wa Palestina hawalikubali kwa sababu litakuwa limeua ule utambulisho wao. Kuna hata mgogoro wa pili ambao ni kugombea mji mtukufu wa Jerusalem. Mayahudi wanataka mji wa Jerusalem ugawanyike vipande viwili, kuwe na Jerusalem Magharibi watakapokuwa wanaishi wao Mayahudi na ndio mji mkuu wao, na Mafalastini waishi Jerusalem Mashariki. Lakini pamoja na hivyo kuwekwe ukuta katikati na Mayahudi wawe na haki ya kutoka kwenye eneo la magharibi kuja mashariki kufuata maeneo matukufu. Msikiti wa Baitul Maqdis ambao ndio kitovu cha mgogoro baina ya Waislamu na Mayahudi. Pia Mayahudi wameuchukua, wameshaukata vipande viwili, sehemu moja wanaingia wao, na wakina wanapojisikia. Kwa mfano majuzi tu hapa katika Ramadhani waliingia pale wakaanza kuwafukuza Waislamu waliokuwa wakiabudu pale katika Lailatul Qadri, hawana haki ya kuingia katika msikiti ule. Huu ndio mgogoro ambao ulioko Palestina mpaka hivi sasa na ndicho kinachoendelea. Sasa jambo ambalo Waislamu tunahakikisha kwamba halitokuwa, kwanza tunaamini kabisa kabisa kwamba ile nchi haiitwi Uyahudi, ile nchi ni Palestina. Hakuna nchi inayoitwa Israel. Israeli ni jina la mtu, sio nchi. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na makubaliano. Kwa mfano Yasser Arafat na Yitzhak Rabin walikuwa wamefika pahala kwamba madamu mgogoro umekuwa hivi na damu ni nyingi, tukubaliane tuishi kwa amani. Nyinyi chukueni sehemu hii mkae, na sisi tutachukua sehemu hii. Lakini yote hayo Mayahudi hawayataki, wanataka one state nation ili kusudi waweze kuimeza ile Palestina na kuvunja utambulisho wake. Msimamo wa Uislamu ni nini? Msimamo wa Uislamu ni kwamba Baitul Maqdis ni mahala patakatifu kwa Waislamu na hakuna kinachoweza kumfanya Muislamu aondokane na imani kuwa Mayahudi wamevamia ardhi ya watu. Na utukufu wa mji wa Jerusalem kwanza ni kwa sababu ni kuna Baitul Maqdis, msikiti ambao ilikuwa ndio kibla cha kwanza cha Waislamu wanapofanya ibada wanaelekea Jerusalem kwa ajili ya msikiti ule. Kibla cha pili, sababu ya pili ni kwamba Waislamu tunaamini na ndivyo ilivyo kwamba msikiti wa Jerusalem ndio msikiti iliyo bora zaidi katika, yani ni moja kati ya misikiti iliyo bora zaidi mitatu ya Waislamu baada ya ule msikiti wa Maka, wa Madina na kisha unakuja msikiti wa Jerusalem. Lakini la tatu, Jerusalem ndio mahala palipo na miraj ni mahala ambapo palipo na miraj, ngazi ya kupandia mbinguni. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda miraj, alipokwenda mbinguni katika safari ya Aqsa, alitoka Maka, msikiti wa Maka, moja kwa moja mpaka msikiti wa Baitul Maqdis, ambapo ndio tunaita Jerusalem, na pale alikutana na mitume wote. Lakini la nne, pale ndio mahala ambapo wamezikwa watakatifu wengi, mitume wengi wa Mwenyezi Mungu, na ni hapo ndipo walipokusanyika mitume walio wengi zaidi. Kwa hiyo wajibu wa Waislamu kupambana katika kuhakikisha kwamba ardhi ya Palestine inabaki kuwa ni ya Palestine, hilo ni jambo ambalo hakuna mtu yoyote anaweza akaliondoa katika moyo wa Muislamu. Unaweza kumlazimisha kondoo kuyafikia maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa. Wanaweza wakatumia nguvu Mayahudi kuua Wafalastini, kuteka majumba yao na kuangamiza maisha yao, lakini hawawezi kuondoa dhana walionayo ndani ya nafsi zao kwamba ile ni haki yao na ni milki yao na hakuna awezaye kuitoa. Na dalili zipo kwamba ni lazima ushindi utapatikana. Ushindi utapatikana kwa sababu kila mtu anajua, ninyi watu wa habari mnaona kila siku kwamba awali Mayahudi walikuwa wanagombana na Wafalastini, hali ya kuwa Wapalestina wanatumia mawe wanayokota barabarani. Leo hali imekuwa tofauti. Wafalastini wana uwezo sasa wa kutengeneza, missile wao wenyewe, maroketi, na katika hizi wiki mbili wameshawarushia Mayahudi roketi 2000. Wamesharusha roketi 2000 na zimepiga mpaka Tel Aviv. Wana mfumo wa kuzuia makombora, lakini huu mfumo unalemewa na wingi wa makombora. Kwa hiyo sio lele mama tena, sasa hivi ni vita kwa ukamilifu. Ingawa wao wako equipped zaidi, wana vifaa vya kutosha, wa Marekani, Waingereza ambao ndio walioanzisha jambo hili wako pale. Hata juzi huyu rais wa Marekani aliyeondolewa madarakani akiitwa Donald Trump kaanzisha kitu kinachoitwa muamala wa karne, kwamba Mayahudi mji wao mkuu utakuwa ni Jerusalem, na kwamba Wafalestina wote waliofukuzwa hawana haki ya kurejea katika ardhi zao. Wafalestina wote hawana haki ya mtu yoyote kumiliki silaha ya namna yoyote, ili kufanya maandalizi ya kuizika kabisa ile Palestina. Kwa kweli nitoe maelezo yangu ya mwisho kwa kusema kwamba mji wa mtukufu wa Jerusalem ni mji wa Waislamu. Ni wajibu wa Waislamu mahala popote walipo kupigania kwa hali na mali. Na hata jana nilikuwa nikitoa mwito kwamba kila Muislamu Tanzania nzima tunamuomba imamu, baba wa familia, Waislamu katika magenge wanayopita wakumbushane umuhimu wa Tahrirul Quds, kukomboa Quds mikononi mwa Mayahudi. Na kila Muislamu anao uwezo, hakuna Muislamu ambaye hana uwezo wa kupigana na vita hivi. Kila familia, mtu ana mke na watoto wawili watatu. Kwa hiyo kama yeye familia yake ni yeye na wake zake wawili au mmoja, watoto wawili watatu, wako watano, shilingi 100 100 tu kwa Tanzania nzima tutampa balozi wa Palestina akawasaidia wa Palestina ambao wako kwenye makambi ya wakimbizi. Ushahidi kwamba lengo la Mayahudi ni kuteketeza kizazi chote cha Palestina ni pale mwaka 1982 Ariel Sharon aliongoza majeshi ya Israel kuingia Lebanon na wakawaua kwa pamoja katika kambi za wakimbizi wa Palestina 3500. Aliwaua 3500 kwa mkupuo. Na kisha baada ya kufanya hivyo hawakuchoka, wakaleta vifaa vya densi na wakakesha pale juu ya maiti zao wakicheza densi kufurahia ushindi waliopata wa kuua watu ambao hawakuwa hata na wembe wa kuweza kujihami. Mtu anasherehekea ushindi kama huo. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha fedheha kubwa zaidi duniani kuona kuna mataifa bado yana uhusiano na Mayahudi. Katika enzi za uhai wa Mwalimu Nyerere, polisi ya nchi hii ilikuwa ni kuwaunga mkono Mapalestina.
Tulikuwa na ubalozi wa Palestina hapa toka enzi za Mwalimu Nyerere. Umekuja awamu ya pili, ya tatu na ya nne, hakukuwepo balozi wa Palestina nani wa Yahudi hapa. Tanzania ni nchi maarufu sana duniani na nchi ambayo ilijijengea heshima kubwa sana kulingana na katika msimamo wake. Siasa ya nje ya Tanzania inajulikana duniani kwamba Tanzania polisi yake ni kuhakikisha inawaunga mkono mahali popote walipo watu wanaonewa na kudhulumiwa. Mtakumbuka, pengine nyinyi wengine ni wadogo wadogo sana, kamati ya ukombozi wa nchi za Afrika ilikuwa hapa Dar es Salaam. Brigadier General Hashim Mbita marehemu ndo alikuwa katibu. Baada ya Afrika kuwa huru, kulibakia mataifa haya ya kusini mwa Afrika. Ikawa kuna kamati ya ukombozi ya mataifa kusini mwa Afrika na mstari wa mbele ilikuwa ni Tanzania. Marais wa nchi zote hizi za huku kusini wametokea hapa Dar es Salaam. Wa Angola wametokea hapa Dar es Salaam, Msumbiji wametokea hapa, Zimbabwe wametoka hapa, Zambia wametoka hapa, Kongo wametoka hapa. Kila pahala walikuwa wote makimbilio yao ni hapa. Safari moja Mwalimu Nyerere alikuwa Uingereza, alipita pale na kaburu le Botha alikuwa yuko pale, akakaribishwa chakula, akasema ni haramu kukaa meza moja na kaburu, kwa sababu ya kupinga ule msimamo wa makaburu kuwabagua watu kwa rangi zao. Sasa nasema kwamba Tanzania kinachoweza kujifunza si kujifunza as such, ni kujikumbusha kwamba msimamo wa Tanzania ilikuwa ni kupinga vitendo hivi, ilikuwa ni kupingana na Mayahudi kwa yale wanaofanyia Wapalestina. Wana haki ya kujitawala, wana haki katika ardhi zao. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba Tanzania haina cha kujifunza, ila inatakiwa kujisahihisha na kurejea katika msimamo uliothabiti wa kupinga vitendo vyote vya dhuluma ambavyo wanafanyiwa Wapalestina katika ardhi yao wenyewe. Na solution yake ni kila mtu atambue haki ya Wapalestina kujitawala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.